Mwana nini? Mtakatifu. Mimi nikauliza malaika alipeana nini?
Wala sijapinga, wala sijapinga.
Wewe nisaidie kwa hii akili. Mimi kwa akili yangu naona malaika alipeana mwana.
Angalia Stefano, Qur'ani, Qur'ani usiongeze wala usipunguze.
Naam. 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 Na hiyo ndio nataka. Tusiongeze, tuende kwa hiyo haya tu.
Asante sana. Andiko limesema ili nikupe, sawa?
Aha. Hakika mimi ni mja wa Mola wako, amejitambulisha kwanza.
Ili tulia tu
Ili nikupe mwana mtakatifu. Hiyo imeisha.
mpaka hapo, sawa eh?
Hiyo haiwezi badilika.
Mpaka hapo, sawa eh?
Kweli mwalimu.
Mfano sasa, malaika ameshamwambia Mariamu ili nikupe mwana mtakatifu.
Ndio.
Hajamwambia nimeshakupa.
Na angempa kabla yao.
Sasa swali ya pili, mtu mwenye akili anatakiwa kujiuliza, malaika ananiambia ananipa mwana mtakatifu, huyu mwana ndo yuko wapi?
Naam. Naam.
Tunataka kumuona kwa sababu mjumbe amekuja kuleta mwana, sawa?
Hakika
Sasa ili tumuone mwana, tumeshajua kumbe malaika anakuja kupeana nini?
mwana.
Mpe. Sasa ili tuweze kuona mwana, tunaendelea. Sasa ulikuwa unakataa nini?
Alikuwa
Ili nikupe, sio kama nimeshakupa. Sasa wewe ulikuwa unataka kulazimisha akili yako kwenye Qur'ani, nimeshakupa. Kwa hiyo haya sasa tumuonyeshe mtoto wako wapi, tuitafute. Hiyo ndivyo ilikuwa ni ili nikupe, kama vile ninavyosema ili nikupe hii saa. Sasa tunasubiri wapi alipewa, kwa njia ipi aliyopewa, na nani aliyempea, na namna ya kupewa ilikuwa vipi. Alipewa kwenye sanduku, alipewa kwenye mkono, ilianguka paa, alibeba mimba, yote tutajua taratibu. Tutatafuna Big G kama Sir Alex Ferguson. Twende vitu.
Wewe nafikiria bebwa na bibi Karia. Inasema 19:19,
Sipo kesho najipa raha.
malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Malaika akasema ndio. Endelea.
Akasema,
Akasema Mariamu sasa anasema
ninawezaje kupata mtoto hali hajanigusa mwanamume yeyote?
Unaona sasa Mariamu ameamua anapatiwa zawadi ya mtoto, sasa anataka kujua kwa sababu Mariamu haoni kwa macho mtoto yuko wapi. Sasa ndo anauliza. Lakini malaika angesema nimeshakupa, Mariamu angeuliza kwa sababu mtoto tayari ameshamuona amechukua. Lakini alisema ili nikupe, ndio inaingia kwenye njia, kwa njia gani anapewa? Mariamu anauliza nitapataje mtoto? Tafuna bibiji. Twende vitu.
Inasema mapito hiyo, wala mimi si mwanamke mwenye kuzini.
Ndio. Wala safi.
Malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema haya ni sahali kwangu.
Malaika akasema ndio, mpe. Kumbe aliyesema ni nani?
sinaelewa, kwani nani alitumana?
Aliyesema ni nani?
Aliyetumana.
Aliyesema haya anapata ni nani?
Si ni aliyetumana?
Ambaye ni nani?
Si ndio tunaenda?
Rudi hapo, rudi hapo.
Wewe badiliko.
Wewe unakuja
Inasema, malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema.
Malaika akasema safi, lakini amefanyaje? Mpe. Aliyesema ni nani?
Mola wake ambaye ndiye alitumana.
Kwa hivyo ni Mwenyezi Mungu ndo anasema hivi.
Siku hata mimi nilisema malaika alitumwa.
Asante sana. Kumbe asante sana.
Malaika nilisema alitumwa.
Angalia, andiko limesema ni Mola wako amefanyeje?
Sikutumwa. Ameshasema.
Asante.
Hapo sasa tuende.
Aliyesema ni nani?
Si umerudia mara mbili.
Nauliza, aliyesema ni nani?
Aliyetumana.
Ni nani?
Si ni Mungu, nani aliyetumana?
Kwa hivyo kilicholetwa ni nini?
Si iseme ni nani nini?
Kilicholetwa ni maneno.
Hapa itasema maneno.
Rudia, unafanya mchezo hapa.
Asema
Inasema hivi, malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema,
Malaika akasema lakini
lakini Mola wako amesema.
mpe. Aliyesema ni nani?
Mola wake amesema.
Kwa hivyo malaika analeta ujumbe wa nani?
Wa Mola hapo chini, hapo 22 tu hapo, 22 hapo. Hapo hapo.
Mpe aendelee.
Sawa.
Kumbe huyu tangu zamani kichwa yake ilikuwa ni kwamba mtoto ndo aliletwa, lakini kumbe leo tumejua ilicholetwa ni maneno ya nani? Sio mtoto kwamba analetwa kwenye bagi. Endelea. Namaliza mimi nikae chini.
Inasema, na ili tumfanye miujiza kwa wanadamu na rehema tokayo kwetu,
Ndio. Ili tumfanye huyo mtoto ni mwanadamu na ni miujiza na rehema itakuwa kwa Mwenyezi Mungu. Endelea.
na jambo hili lilokwisha hukumiwa.
Na jambo hili
Basi akachukua mimba yake.
basi mpe. Kwa hivyo mtoto akafanywa nini?
Hapo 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 hapo. Sasa nilikuwa nakutaka hapo hapo. Ni sawa, sijapinga.
Hapo naye nakupeleka operation ukitaka, twende.
Ni pole pole tu. Maswali yangu yalikuwa mawili. Kwa haraka, malaika alitumwa. Mimi nikasema bila mimi kuwa na kifunguo siwezi nikakipeana, maana sina. Mtu kwa siku zote anapeana ile kitu anayo.
Ndio. Aha.
Je, mwana sasa ndio turudi pale sasa kwa hoja yangu, au Vizuri.
Aha. Aha. Ndio.
Mwana basi baada ya kupeanwa, kuna yule aliyepeana mwana, kuna yule aliyetumwa na kuna yule aliyeambiwa habari za mwana.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Aliyeambiwa habari za mwana, hii si mpango yake, ndio anasema hata hamjui mwanaume.
Aha. Safi.
Malaika aliyetumwa ana shughuli, yeye ni ujumbe alipele, mwana atabaki kuwa ni wanani.
Asante.
Kwa hiyo tu hapo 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 tu
Haya, mpe sasa. Mpe, tunamaliza. Sasa kumbe imeshaeleweka. Mimi nilikuwa na deal na ugonjwa wa kansa. Sasa wewe uko na corona. Ikifika kwenye corona sasa na mimi narudisha mic nipatie mwingine kwa sababu walimu wako wengi. Sitaki niendelee. Naona Salim ameshakunywa chai imeisha. Sasa anataka kulamba mic. Huyu sasa tunataka tumpeleke kwenye stage ya pili inshallah. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ako wapi arudishe kikombe cha watu? Haya. Kijana wangu huyo, eh? Ah, ni mgeni ehe. Sasa mpe huyo na mimi deal na mgonjwa operation yangu. Unajua ulikuwa unakataa hutaki hiyo kwa sababu hii nyingine Kiswahili yake ni nyepesi.
ni tamu, sio hivyo?
Ni nyepesi.
Sawa.
Kwa hivyo
Sasa nilikuwa nimefikia pale mwana tayari amepatikana sasa. Habari za mimba.
ndio kwa njia gani?
Habari za mimba. Hiyo haikuwa muhimu yangu.
Sawa
Ile kifungo yangu ndio nazungumzia.
Ndio.
Mariamu hakuwa na mpango wa kuwa na mwana wala hakuwa na mume.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo yeye kwa njia vyovyote hakutarajia kuwa na mwana.
Ni kabisa.
Sasa malaika pale yeye ni mjumbe tu.
Ndio.
Tumeshamuondoa maana amefikisha ujumbe.
Ndio.
Alituma akafikisha akaenda zake. Huyu mwana sasa kwa hii mantiki usinipeleke mahali ingine ati wewe ni wa nani.
Ni wanani?
Huwezi niambia ni wa Mariamu hapo sasa.
Mimi sisemi.
Ninaomba unisaidie kwa hiyo hoja sasa.
Haya, hiyo hoja tu. Kwa hiyo ni wanani?
Huyu mwana sasa ni wa nani?
Wataka maneno yangu au ya Qur'ani?
Ni kwa hiyo hoja tu hapo hapo hapo.
Mimi siendi mbali hapo hapo.
Hapo hapo.
Maneno yangu au Qur'ani?
Si ndio nataka, maana mimi nimeona Mariamu nimemtoa mwana.
Sawa. Kwa hiyo Stefano, mimi unikwepi.
Mwana yeye ni habari tu bila mapesa. Kweli. Hata wewe utanikwepa.
Maana mimi nilikuwa Mkristo kama wewe. Kwa hivyo ujanja ya kanisani yote najua, ya kukula sadaka ninajua, ya kuruka juu ninajua.
Labda wewe ulienda ulikuwa unakula.
Unataka maneno yangu? Ngoja, unataka maneno yangu au ya Qur'ani? Ndio nauliza tu.
Swali nililouliza mwalimu.
Subiri, Stefano.
Naam.
Very simple. Wewe ulikuwa unasoma nini?
Nimeelewa. Nasema kwa hiyo Qur'ani hapo hapo
Ndio, ndio nauliza unataka maneno yangu ya Qur'ani?
Iko ya Qur'ani, hapana yako mimi sitaiamini.
Very good. Mpe huyo, shuka chini 34, kesi kuisha.
Naam.
Chukua swali lingine niwakaribishe walimu. Sikiza tu.
Inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
34, huyu ndiye Isa bin Maryam. Hii ndiyo kauli ya haki
Ambayo
Wakristo wanaifanyia shaka.
mpe.
Sasa mambo ya Wakristo kwanza hiyo ondoa. Tumekuja kuuliza Waislamu.
Huyu huyu huyu
Yaani sawa hapo hapo huyo. Hapo sasa. Huyu ndiye Nabii Isa mwana wa Mariamu.
mwana takbir.
Hapo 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 hapo. Hapo.
Swali la pili.
Hapo hapo kidogo.
Swali la pili.
Sasa nimependa unisaidie.
Sikwisha.
Nimekwisha lakini
Usiweke lakini, ukiweka lakini.
nasema hivi, ukimaliza kwa hiyo mtazamo bado nitakuwa na swali kwako.
Hiyo ni maoni hiyo.
Ni sawa. Haya.
Hebu nimsalimie urafiki yangu.
Na swali yangu ya pili ujibu kwa hiyo.
Sawa, nitajibu. Mimi kaparesha tumesema unataka maneno ya Qur'an. Rafiki yangu habari?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Anyanga Andai.
Anyanga?
Andai.
Ilinade.
Mimi ni Mluya.
Anyanga. Mluya wa wapi?
Anyanga Andai, mimi ni Khwisero.
Yule Mwisoka.
Ndo ni Mwisa hata. Ni Mukisa. Okshisa.
Ani jama Mushisa.
Sasa swali langu ni kwanza, kitu ya kwanza nataka kushukuru.
Kwanza Mkristo ama Muislamu?
Mi niliachana na Ukristo juu niliona nini moja mbili niliona hazifai.
Oh, uko. Ndio.
Sasa lakini venye nilienda kuangalia pia nini, ni kwanza nashukuru sana ndugu zangu Waislamu, nimeona ni watu wa karimu.
Ndio. Ndio.
Kwanza nashukuru ile usiko pale Thika Makongeni ya Waislamu inapeananga hotuba za nini tiba yani kwa watu.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa penye nilifika after kuangalia sana uliza kwa unyenyekevu.
Ndio kabisa.
Nilia research nikaona pia Waislamu wamegawanyika, kuna Shia na kuna Sunni.
Ndio. Ndio.
Sasa nini Ndo na bado niliangalia pale kule nini ugaibuni ama kunaitwa the Middle East.
Eh. Ndio.
Niliona bado kuna vita za Waislamu na ndo nilikuwa nauliza tu pia sisi nini venye nilikuwa Mkristo nilikuwa naona bado kuna Wapentekosto, Wakatholiki, sijui nini, sijui nini.
Uh-huh.
Sasa swali ni venye tuko sahi kama nini Waislamu kati ya Sunni na Shia na bado kuna ile ya Saudi Arabia nimesahau jina nini kati ya hizo nini tatu za Uislamu tunafuate gani? Kati ya hizo tatu, Sunni, Shia na nini?
Kwanza wacha nikurekebishe, Uislamu haujagawanyika.
Yeah.
Waislamu hawajagawanyika. Kilichoko ni makundi ya siasa. Sijui unanielewa vizuri?
Nimekupata
Kwa sababu Uislamu ni moja. Mfano ukisema ati Catholic na SDA, SDA wanaendanga Jumamosi, sawa?
kweli kweli kweli,
Si ni kweli ndugu yangu? PAG na Anglican wanaendana, wako na bishop wao kimedhehebu.
hawaendani.
Hebu mimi nikuulize, ikiwa Waislamu wamegawanyika, sijui Sunni na Shia ni makundi ya siasa.
Yeah.
Hebu nikuulize, Waislamu wakisali dunia nzima wanapeleka wapi?
Oh. Peleka ni kule kwa nini haji kwenye inafanyakaga Maka.
Kule Maka, si ndio? Hebu niambie, Waislamu wakisali wanasali sala ngapi kwa siku?
Ah, ni tano.
Ni tano. Kuna yule anaswali tatu, kuna yule anaswali mbili.
Ah, sidhani. Sidhani.
Dunia mzima Waislamu swala yao fardhi ni ngapi?
Tano.
Ni tano. Sijui kama tunaelewana.
Nimele
Wakifunga wanafunga mwezi gani?
mwezi wa Ramadhan.
Ramadhani. Very good. Umesha kusikia kuna watu wanafunganga mwezi wa Hija?
Sijawahi sikia.
Hujawahi kusikia? Sio, unaniona?
Yeah.
Waislamu kitabu chao ni kigani?
Quran.
Qur'ani. Very good. Unaona vile tunaenda vizuri.
Yeah.
Kunaye Waislamu siku yao kubwa ya kwenda msikitini ni gani?
Ni Juma?
Umeshawahi kusikia Waislamu siku yao kubwa ya kwenda ni Jumatatu?
Ah, hapana. Sijawahi sikia hiyo.
Sio, unanielewa?
Yeah.
Unanielewa eh?
Nakuelewa sasa swali yako.
Sasa kitu iliyoko ni kundi tofauti za kueleza kitu au misimamo, lakini Uislamu ni hiyo, kibla yao ni Maka, yani taratibu zao katika Uislamu hakuna tunachokigawanyika vitu vya kimsingi.
Eh. Moja.
Kuna zile principle ama zile nguzo. Mfano wewe umekaa pale Makongeni, najua Uislamu nguzo zake ni ngapi?
Tano.
Tano. Umeshawahi kusikia kuna Muislamu nguzo zake ni tatu ama nne ama sita?
Sijawahi.
Sijui unanielewa. Lakini ukisema Roman Catholic wanatumia kitabu ambaye Biblia yao ina vitabu 70 na ngapi?
Tatu.
73. Sijui umeelewa.
Eh.
Hii hapa ya tunasoma ina vitabu 66.
Sita.
Halafu hawa wa 66 ukisoma NIV na New Translation na Revised Standard zinafanana.
Hapana, hazifanani.
Sijui unanielewa? Sasa tofauti ya Waislamu, sijui Shia, sijui Wahabi, sijui Salafi, zile ni maentity za kisiasa, siasa, mgawanyiko wa siasa.
Hazifanani hata. Yeah.
Lakini sikiza Qur'an nasemaje, sura ya 3. Hapa taa nyingi, sura ya 3 mwalimu wangu, atasimu bihablillahi jamian wala tafarraqu.
Naam, 3 inasema shikaneni katika dini ya Mwenyezi Mungu wala msifarikiane kwayo.
Ndio. Mpe. Tunaambiwa tushikamanene katika kamba dini ya nani?
Ya Mungu.
Dini. Kwa hivyo Waislamu wote msimamo wao ni ngapi?
Moja.
Tofauti ni katika, hata katika Uislamu kuna zile tunaita four school of thoughts.
Yeah.
Imam Malik, Imam Hanafi, Imam Malik, Shafi, Hanafi na Hanbal. These we call them four school of thoughts, yani madhahabu manne ni katika kueleza namna mtu wanatofautiana katika kueleza. Sio kama tunaelewana?
Na sasa nikitaka kuwa Mwislamu naweza fuata sasa gani?
Sio kufuata. Unataka kufuata gani? Mpe huyo, wala tamutunna ila wa antum muslimun. Hapo ndio tunabaki sisi.
Qur'ani 3 inasema enyi mlioamini
Enyi mliamini.
mwogopeni Mwenyezi Mungu wala msife wa. Qur'ani 3 ngapi? Inasema enyi mlio
Hata badilisha 22:78 ufunge mchezo. Mbona kazi rahisi hivyo?
22:78 kitabu cha Qur'ani inasema Bismillahirrahmanirrahim, ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Ndio.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala kuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Ndio. Ndio.
Nayo dini
Nayo dini hii, Ndio.
Hii ni mila baba yenu
Ibrahimu ni mwenendo wa baba yenu Ibrahimu.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko.
Yeye Mwenyezi Mungu Mpe. Kwa hivyo Mungu anataka uwe nani?
Anataka niwe Muislamu.
Mpe wewe nikumalizie 21 ya 108. Kazi kwisha hapa.
21:108 kitabu cha Qur'ani. Inasema, sema, sikuletewa wahi ila kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
Sema, sikufunuliwa Mpe. Mungu wetu sisi Waislamu ni Mungu wa ngapi?
Mmoja tu.
Na Mungu wa Kristo ni ngapi?
Mmoja bado.
Wewe. Kwa jina la
Ni mmoja. Kuna wote bado wamegawanyika, lakini wana nini?
angalia kidogo.
Mungu mmoja,
Mungu, Mungu Baba, Mungu
Mwana, Roho Mtakatifu.
Mungu ngapi?
Tatu.
Na sisi Waislamu Mungu wetu
Mmoja.
mpe amalize.
Inasema ila kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Je, mmesilimu?
Je, mpe. Wewe umesilimu?
Sijasilimu.
Unangoja nini? Ndio swali.
Nini? Sijasilimu juu nilikuwa nataka ni explain hiyo story juu kuna mabeste wangu ni wenye wanakoga Shia na wengine ni Wasunni.
Ndio. Hakuna hata ukisikia Shia, Shia maana yake ni msimamo, ni nchi ya Irani.
Oh.
Tusidanganye, nimekwambia haya ni makundi ya siasa.
Okay.
Lakini mtu anafaa kuwa nani?
Muislamu.
Sijui kama tumeelewa. Na Mungu akasema usife isipokuwa umekuwa
Muislamu.
Muislamu. Ndio kitu ninachokuitia.
Okay.
Mtu akisema hakuna, hata sijawahi kusikia mtu anasema, umeshawahi kusikia mtu anauza dini yako akasema Shia?
Hapana.
Ama kuuliza mtu akakuuliza dini yako akasema Sunni, iko?
Hapana, wanasema ni Uislamu.
Na mimi ninakupa challenge na shilingi 3,000. Uliza Muislamu, sio hapa, mpate tu muulize, wewe dini gani? Akikwambia Shia ama Sunni, njoo uchukue 3,000.
Sawa.
Mtu ukimuuliza dini yako atakwambia nani?
Muislamu.
Muislamu. Lakini Shia, Sunni, sijui nani, hizi ni makundi za siasa.
Hiyo ndio nilikuwa nataka kuelewa.
Ni makundi ya siasa.
Okay. Lakini nataka kusema ninawashukuru bado ndugu zetu Waislamu.
Sasa ndio
Bado naona ukarimu yenu. Na mnakuwa watu wakarimu sana. Ndio maana hata mimi nilikuwa nataka nimewapata hapa nielewe kwanza.
Ndio.
Nikifikiria sasa kuja nikuwe Muislamu pia.
Kwa hivyo una swali lingine ama imetosheka? Kwa hivyo nenda ukijua mambo ya Sunni, mambo ya Shia ni makundi ya siasa, watu wanang'ang'ania uongozi.
Nilikuwa hiyo siasa. Okay.
Kwa hiyo unajua kule Iraki kule nini ni makundi ya siasa, lakini Waislamu ni kitu kimoja, kibla yao.
Kimoja.
Yaani ukiangalia yale mambo msingi, we call the principle au zile misingi au zile nguzo, hatutofautiani.
Kweli.
Sijui kama unaelewa. Wala hakuna Muislamu utakuta anaenda Jumamosi ndio siku yake ya ibada kubwa na mwingine anaenda Ijumaa siku yake ya ibada. Umeshawahi kuona dunia nzima?
Hapana.
Fanya hiyo research pole pole, ukipata 3,000 ziko hapa.
Hiyo sitaiona.
Hata kama siko, wewe uliza tu mwalimu aliniahidi. Nitapigiwa simu.
Hiyo ndio nilikuwa nataka tu clarify.
Sawa. Kwa hivyo umeelewa. Na sisi tunakukaribisha katika Uislamu.
Nimeshukuru sana.
Siku yote utaamua, sehemu yote ulioko, ingia msikitini. Na hapa hapa unaona Waislamu wote hapa, hakuna Muislamu ambaye ana membership card ya msikiti.
Sawa.
Hakuna. Mfano asubuhi mimi nimeswali Jeshu, saa 7 nimeswali Jamia Mosque, saa hii nimeswali msikiti sijui gani.
Hiyo ni
Yaani wewe inapokufikia mahali time na ukasikia Allahu Akbar Allahu Akbar, hiyo ndio msikiti yako. Huwezi kuta mtu anatoka Dandora anaenda town ndio kanisa yake iko. Mtu anatoka Dandora anakuja Eastleigh ndio msikiti wake yuko. Hakuna msikiti wa mtu, misikiti yote ni ya nani?
ya
Ya Mwenyezi Mungu. Misikiti sehemu ile kupata ndio msikiti wako.
hiyo ndio nilikuwa nataka tu kujua. Nimeshukuru sana.
Asante, mrudishie huyu, auliza swali eh? Naona huyu anauliza sasa, mpe huyu. Naona huyu anataka kuuliza huyu, na naona nitakupatia eh?
Haya, umesema Uislamu ni dini moja, si ndio? Kwa hivyo Washia na Wahamadia hawa si Waislamu.
Eh?
Wewe unaweza enda kwa msikiti ya Washia?
Eh?
Unaweza enda kwa
Sasa wewe niambie msikiti wa Shia uko wapi?
Sasa si wewe umesema ati msikiti ni Waislamu ni mmoja?
Ndio na subiri.
Si umesema hivyo?
Wewe unajua Kisomali?
Najua Kisomali ndio.
Yahya, hebu njoo umfundishe, maana huyu Kiswahili mayetani. Hebu ongea na yeye Kisomali be, anaweza kukuelewa huyu.
Aniga Afsomali waa ka badlaa kidogo.
Huyu anaweza kukuelewa huyu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd.
Ongea lugha ya mama.
Tulia. Una haraka kama mkojo.
Unang'ang'ana Mwarabu, wewe si Mwarabu.
Tulia, tulia. Tulia. And awalan uhayikum bitahiyat alislam. Baada dhalik, midda koowaad, Waswahili mtanisamehe. Midda koowaad, Allah subhanahu wa ta'ala ayaa mahadii shukri iskale. Waqti waliba, saacad waliba, daqiiqad waliba aan joogno waxaa loo baahan yahay in Allah subhanahu wa ta'ala
Aniga mimi si gaal, mimi ni Mkristo. Masiih.
Af Soomaali aan ku soconno.
Af Soomaali aan ku socono.
Adi muslim miya mase gaal?
Gaal aan ahay.
Gaal baa tahay.
Gaal weyn aan ahay aniga.
Gaal weyn baa tahay.
Haa.
Inna lillahi wallahi.
Waxay Ah.
Tulia boss. Tulia, mamlaka sahihi yangu.
Sasa zinakuonyesha nani kati ya mimi na
Tulia boss. Basi si utulie. Hebu msomaji chukua hiyo mic dakika moja. Inna lillahi. Sisi leo Waislamu tunacheka, lakini ni msiba mkubwa hii tuko nayo. Wallahi waan qoslena, lakini waa arrinta u weyn aan haysana haysato waay. Waa arrinta ugu xanuun badan. Subanaana calayhi salaatu wasalaam wuxuu maalin maalmaha ka mid wuxuu la kulmay meyd la marinaayo, meydkaasoo ah hayr almuslim, muslim ahayn. Nabi calayhi salaatu wasalaam waa murugooday, waa ilma ka soo daatay. Saxaabada la weydiiyey, yaa rasuulallah, lima tabki, maxaad u weynaysaa, maxaad u murugoynaysaa, kan islaam ma aha. Subanayna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka jawaab, hadduu islaam yahay laakiin waa ummati nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hebu mwalimu, naomba unisomee 3:19 Quran.
3
Na twende pole pole.
3:19 Alkarimu inasema,
Wala yesemeshene.
kwa wale wenye kuandika maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu.
Safi.
Inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Safi.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu.
Bila shaka Tulia hapo. Mpatie mic.
Anayo.
Kwanza nani anasema haya?
Soko riadhi ani Swahili ma ala
Haya.
Ali ya ku khalqay.
Aniga
Ya ku abuure.
kii abuuray waxaa Ilaahay.
Ilaaha ku abuure.
Haa.
Kwa hivyo waa ogtahay inuu Ilaahay ku abuure.
Haa.
Mfahmisa?
Haa.
Kitaabka Quraanka hadalkee waaye?
Hadalka ma aqaano laakiin
Hadalka kitaabku iyo mataqaanid.
kii abuuray wuxuu jiraa soo kitaabka kale ku jira.
Sug. Ali yaa ku abuure.
Kii abuuraa waa Ilaahay.
Ilaahay ku abuure.
Haa.
Mwalimu, twende Qur'an 111 aya kwanza 112.
Lakini
I think qul huwallahu ahad.
Inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Sema. Sema. Ushe. Wa amar la bixinaya. Amarka ayaa bixinaya, mpatie mic.
Anayo.
Amarka ayaa bixinaya.
sasa ona kwa Qur'ani
Sug adi. Maya, sug, sug. Ali af Somali ku hadal. Af Somali ku hadlayna, mfahmisa?
waaye.
Macallimiin wa Swahili hadaa rabta way tuuran yihiin, mfahmisa?
Hayo.
Kitaabka Qur'aanka yaa iska leh.
Qofki iska lahaa.
Okay, adi yaa ku abuure.
Afar qof iska leh Qur'aanka. Afar qof waxaan
Afar qof aa iska leh.
ya ma wanaitwa masahaba Mtume ndo anaandika Qur'an.
Soo gaadiniyow. Af yaa iska leh?
Ha?
Yaa iska leh?
Ilaahay ma qorin waxaan aniga.
Ilaahay ma qorin.
Ha.
Laakiin hadalkee waaye?
Ma aqaano.
Sheekh wangu chukua mic. Ngoja Waislamu tusikuwe na jazba. Hapana sheikh. Tusikuwe na jazba. Mwalimu nipatie 80:11 Qur'an.
80 11 Alkarimu nasema,
11 Qur'an. Wallahi haddii annaga dabeecadda annaga ee allaafsanaan lahayd, leo tabia yetu ingekuwa tabia ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ama ya masahaba, hakuna hao Wakristo wote wangetufata sisi. Annaga soo raaci lahaayeen, laakiin waxa weeye wax yar oo boosho burliqan ku jira haddaan aragno waa xinaaqayna, taasu lama baahna, tan baa loo baahan yahay. Twende mwalimu.
kalla innaha tadhkira, sivyo hakika Qurani hii ina saha mawaidha anayo.
Kalla twende kwa Kiswahili. Mpatie
Ndio.
kitaabka seto maxaa waaye?
Ni nasaha na ni mawaidha.
Nasaxa iyo mawaacida Soomaali ku taqaanaa?
Af Soomaali aniga
Mawaacida Soomaali ku taqaanaa?
maku aqaano.
Mawaacida Soomaali ku taqaanaa?
Waa ku aqaana.
Maxaa waaye?
Waxaa waaye maxaa dhahaa yani wacdi haa.
Wacdi udhiib sheekha, udhiib mwalimu, teremka mpaka chini.
Inaendelea kusema
Anausha kasa maanta martaba meesha imaanaysa. Twende chini.
Meeqa qof af Soomaali fahmaysaa? Inta qofka af Soomaali fahmayso bal ani ninka kala qabta meesha iniga maxkamad ka alafu teremke na foki, alafu teremke na foki ndio nikiendea waria dhegeyso yanataka
Katika kurasa
anzie mawaidha haya.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, endelea kusema zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
kwa Mara moja mpatie kitaabkan waxaa loogu talagalay inta qof ay la sheegaya, laakiin looguma talagalay.
Adiga Quraanka ma akhrisay? Adiga Quraanka ma akhrisay?
Sugaana mee.
Unajua that is easy to write, bro.
Sugaana meste. Hapa hata dagaxa meeshan waa lagu tuma aayar hadal. Kitaabkaneeto waxaa loogu talagalay
Andiko kama hiyo nisomee Timotheo.
War sugta Timotheo maxay wardaysaa adi? Kitaabka Quraanka ka hadlaynaabe. Timotheo maxay wardaysaa? Dhegeyso, kitaabkan yaa loogu talagalay inta qof ee lasoo sheegay ilaa malaa'igta loogu talagalay ilaa alxoolo.
Adiga Quraanka ma akhrisay horta?
Laa xawla.
Waxaa siisaa 24.
Waqtigayga dhamaysto, waqtigayga dhamaysto. Marka ani dhamaysto adi hadal, ma fahmaysaa?
Ha.
Kitaabka waxaa loogu talagalay dadka mu'miniinta ah, waxaana keenay waa kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala. Looguma talagelin xoolo nacas noocaada oo kale ah, idaaley noocaada oo kale hadalkiisa lama raaxo. Taas haddaa rabto waa aadaynaa, islaamnimada haddaa rabto waan aadaynaa, nacasnima haddaa rabto waa aadaynaa, aay haddaa rabto waan aadaynaa. Sheekh wangu, tulia, tulia kidogo. Haddaa rabto waan aadaynaa.
Haye.
Ma fahmaysaa?
Ma aadayno, maya, ma aadayno.
Dhageyso, adi xoolo inaad tilmaamisante.
Aniga horta Quraanka waxaa aaminsanahay
Xoolo inaad tilmaamisante.
Macalin, asalaamu calaykum. Sheekh, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ninkan maadaama uu nin Soomaali uu yahay, gaalada kaleu la mid yahay kowdii.
Waa gaa.
Si fiican wax u fahansiin.
Taasaa ku jirta. Waxaa ii akhrisaa 24 24 ngapi mwalimu? 24 24 Mathayo.
Mambo ya Mathayo.
Waa in ogaado.
24 24 Mathayo.
Safi.
Naye baba inasema hivi baada au pole. Hii hata ina bismillah. 24 24 inasema. Hii hata ina bismillah kitabu sijasi. Inasema hivi. Inasema. Kwa maana
Watatokea.
Watatokea Makristo
Watatokea Makristo
wa uongo.
Wa uongo. Takbir! Mwalimu, rudia mara moja, Somali ku akhri marka.
Kwa maana Kwa maana Tafsiri soma.
Aye. Ayo tafsiri so.
Kwa maana macnaha waxaa soo bixi doona Kiristaan oo falsa.
Macnaha waxaa soo bixi doona Kiristaan Oo falsa. Takbir! Kiristaan falis wake Yake.
Waa kana. Waa kana.
Ngoja. Sheekha ya Ali, 15 20 ngapi? Sikutumwa ila kondoo lepo.
15 24 Mathayo.
Twende hiyo.
Inasema hivi. Sikutumwa.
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 Maanaha lama soo dirin.
Lima soo dirin.
Ila
Muslimiinta dhegeysta meeshan tembe sara inaad dhegeysataan. Lima soo dirin.
Ila kwa kondoo.
Ila Kwa kondoo.
Ilihi.
Kondoo.
Ilihi.
Kondoo.
Oo Israa'iil ah.
Udhibto mikrofon.
Angalia ndugu yangu, Yohana 10:16.
Sug. Aayadii aankeen hadhamay kale sug sug. Waa lagu akrinaa, dhegeyso. Waa lagu akrinaa. Lama soo dirin. Kondoo ma taqaanaa?
Neef.
Kondoo ma taqaanaa? Maxaa waaye?
Ido.
Ido. Ha, Yesu maxay Nabi Ciise aaminsan soo maaha? Nabi Ciise muxuu dhaliya ma soo dirin ilaa
Idaha oo Israa'iilka.
Ilaha Israa'iilke. Waa hivyo ali ilaah soo maaha?
Ha.
Takbir! Microphone bayana. Shacaliyo aniga ma wada hadli karno. Muslimiinta la hadli rabaa kadib ay nagu soo muslimiinta gacanta soo taaga.
Haye.
Muslimiinta gacanta ay taagno. Shiki. Ngume laaban. Ngume laabo. Meeshan maxaa muslimiin
Kwa Qur'ani. Kwa kuitwa kwa Muhammad.
Naomba andiko malaika aliyemkujia Muhammad akiwa pale kwenye kibla,
Malaika aliyekujia Muhammad
wapi alimwambia yeye ni mja wa Mola wake.
alimwambia
Malaika aliyemkujia mara ya kwanza, mara ya kwanza, naomba unisikize.
Aya moja tu, aya moja tu. Sawa, umesema unataka aya moja tu
Naam. Muhammad akipata utume, kuna ule malaika aliyemkujia najua.
ambaye alijitambulisha aya moja, sio?
Naomba hapo kwa andiko.
Waislamu kwa shahidi, aya ngapi?
Si ndio?
Aya moja.
Si mbili.
Yerisi kuja tengeneza huyu jamaa karanga na mafuta yake, alafu nirudishie maji.
Walimu wangu Ishaq munisamee leo, Salim Mbugi munisamee, najua ndo wenyeji. Wageni wangu pia munisamee. Kesho inshallah napotea kidogo, mtashika wenyewe. Leo nimechukua juu kwa juu, lakini afwan. Anataka tu aya moja, ana mambo mengi. Sura Duha, sura 96, maelezo. Twende vitu. Piga na mchuzi wake, aelezee 96 Qur'ani, tumalize.
96.
Tuangalie huyu mwingine anakuja na helmet anasemaje? Boni. Muda mrefu. Umetokea wapi bwana? Asante kwa dentist.
69.
Twende vitu.
60. Oh, pole baba.
96.
96. Haya. Inasema 96.
96.
Soma kwa jina la Mola wako aliyeumba, amemuumba mwanadamu,
Naam. Aha.
amemuumba mwanadamu kwa pande la damu.
Safi. Maelezo.
Au maelezo.
Naam.
Inasema
Ndio.
tumeitangulia kusema katika sura Duha maelezo ya aya ya 8.
Aha. Ndio.
Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupewa utume alikuwa na huzuni na wasiwasi mwingi kwa kuona jamaa zake katika upotovu, naye hajui namna ya kuwaongoa.
Safi. Ndio. Aha. Ndio. Wafanyeje? Aha. Namna. Twende.
Mwisho akahamia majabalini karibu ya Maka, akawa anaabudu na kufikiri na kuomba Mwenyezi Mungu amwonyeshe njia ya uongovu.
Ndio. Safi. Aha. Safi. Aha. Aha.
Basi siku moja alipokuwa katika kupango la Jabal Hira karibu ya Maka, katika kuabudu, mara alimtokea malaika
Basi siku moja alipokuwa ndio Aha. Katika mara alimtokea malaika mtume akamwita Mtume Muhammad.
akamuita, ewe Muhammad, mimi ni Jibrili na wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Safi. Safi. Na wewe takbir.
Allahu Akbar.
Mambo iko wazi.
Imeisha.
Tatizo yake huyu ni Mkambodia, ubishi wake hauishi. Mpatie huyu jamaa wa mwisho nimsalimie.
Asante.
Na hapo wakati niko hapa. Habari yako?
Salama sana.
Unaitwa nani?
Ronald, naitwa Ronald.
Leonard.
Naitwa Ronald ndio.
Karibu sana bwana Leonard.
Ah, sawa.
Huyu kashauliza swali tatu nne, ndio maana nimempuuza, kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Mithali, mjibu mpuzi kulingana na upuzi wake. Aya, lete swali yako.
Aja nauliza 2:10 113 Korani.
213 Qur'ani. Twende vitu. 113.
2:13 inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Aha. Safi.
2:13 inasema, na Mayahudi
Na Mayahudi husema ndio.
husema Wakristo hawana chochote cha mategemeo katika dini yao, na Wakristo husema Mayahudi hawana chochote cha mategemeo katika dini yao, na hali wote wanasoma kitabu walichoteremshiwa bila ya kufuata yaliyomo ndani yake.
Aha. Ndio. Safi. Aha. Aha. Naam. Naam. Ndio.
Na hivi ndivyo wale wasiojua makafiri wa Kiarabu wasemavyo.
Ndio.
Ni mfano wa kauli yao wale waliopewa vitabu, kila dini moja inatukana dini ya pili.
Aha. Ndio. Aha. Aha. Mpe.
Basi Mwenyezi Mungu atahukumu baina yao siku ya Kiyama.
Mpe.
Mwalimu, niko na swali hapo.
Ndio.
Swali la kwanza. Hapo kuna makundi tatu naona.
Aha.
Kuna Wayahudi, kuna Wakristo, kuna makafiri wa Kiarabu.
Aha. Ndio. Ndio.
Na nyinyi muwa mnasema grupu ni mbili, ni Islamu na makafiri.
Aha.
Mbona hii Korani kwani imechanganyikiwa ikataja grupu tatu sasa?
Haijachanganyikiwa kwa sababu Mtume anatufundisha Al-kufru millatu wahida, ukafiri mila moja tu. Uwe mshirikina mpagani, maadamu muabudu Mungu uwe kafiri. Ukiabudu ng'ombe kafiri, ukiabudu Yesu kafiri.
Hapa alisahau akaweka grupu tatu.
Hakusahau, kwa sababu Mungu aliiweka taratibu, kwa sababu Wakristo wanawatukana Wayahudi, Wayahudi wanawatukana Wakristo, makafiri wa kule wanawatukana. Mungu anasema wote kafiri watahukumiwa. Rudia haya, rudia haya.
Mwalimu, tatu ziko hapa.
Ndio maana angalia, grupu ziko ngapi? Tatu.
Tatu.
Na haina shida. Mungu amesema makafiri wanasema, Mayahudi wanasema Wakristo hawana lolote, sawa? Na Wakristo wanasema Wayahudi hawana lolote.
Na kuna wakafiri
Na makafiri wa Kiarabu vile vile wanasema maneno kama asante sana, yote yote kafiri.
Nilikukazi wake makafiri wote basi. Wewe. Swali lingine hapo hapo.
Unafikiri naenda mbali?
Walipewa vitabu gani na nani? Hao walipewa vitabu gani na nani, na hizo na walipewa wakiwa grupu gani?
Asante sana. Sasa wacha nikufundishe kitu ambacho nimetamani sana kila siku kuulizwa, isipokuwa nakuwa na bahati mbaya wanaulizwa mwingine nikiwa sipo. Kuna kitu nataka nikufundishe Leonard, sawa eh?
Ndio.
Mwenyezi Mungu amewapea Mayahudi kitabu, sawa?
Ndio.
Mwenyezi Mungu amewapa Wakristo kitabu, sawa?
Ndio.
Unajua kwa nini wamepewa kitabu hicho?
Kitabu gani?
Kabla ya kupewa kitabu, ngoja angalia, mtu mpumbavu ndio anaenda kwa akili ya mwenzake. Mtu mwenye akili anatumia akili zake, usitumie za huyu. Wewe umekuja kwa akili zako mwenyewe, usikuwe mjinga kama huyu. Kuwa na akili zako. Eti kitabu gani? Na wewe unauliza kitabu gani? Wewe kwani unaspoonfeediwa?
Lazima tujifundishe.
Uliza wewe kama wewe. Sasa anakufundisha taratibu, wala sio jazba, sawa? Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'ani, watu wote kwanza walikuwa na dini moja, sawa? Baada ya watu kuhitilafiana, wakaanza kuleta mambo yao. Ndiyo sababu lengo la kutuma Qur'ani vitabu duniani sio kwamba Mayahudi wapewe, la, sio kwamba wale wapewe. Vitabu vimeteremshwa kwa ajili ya kuwaonya wale wanaopotea. Mungu alipoona Mayahudi wanapotea, hawashiki maneno ya Mwenyezi Mungu, akateremsha Taurati kuwarudisha katika laini. Lakini kabla ya kuteremsha Taurati walikuwa hawajapotea, wako katika njia moja, wako katika Uislamu. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema baada ya kuhitilafiana, 2:213, soma Qur'an, sikiliza taratibu. Ndio maana leo mnajipiga kifua, oh, Wayahudi wamepewa kitabu, Wakristo wamepewa kitabu. Kweli mmepewa kitabu kwa sababu mnapinda. Ndio maana Qur'ani ilipoona Waarabu wanapinda, ikaletwa Qur'ani wanyoshwe. Ndio lengo lake. Kwa hivyo ukinyoka unakuwa Muislamu. Ukiwa wewe ni Myahudi unateremshiwa Taurati, ukinyoka ufuate Taurati unarudi katika asili yako unakuwa Muislamu. Ndio maana asili ya kila kitu ni Uislamu. Sio kwamba Waislamu Wayahudi walipewa kwanza, Taurati walipewa, Wainjili walipewa Wakristo, Waislamu walipewa nyuma. Wote walikuwa sawa kwanza. Hakuwa kama vile wakati corona haikuwepo watu walikuwa sawa. Corona ilipokuja ndio sheria ya lockdown ikakuja. Ilipoondoka watu walipotii ikafunguliwa kwa sababu wametii amri. Hasa Uislamu ilikuwepo, walipoharibu Mungu anaona hawa wameharibika, akaleta Taurati kuwarudisha. Walipoona tena wanaharibika tena wanajinasibisha na Manaswara, akawaletea tena Injili warudishwe. Alipoona Makureishi wanaharibika, Waarabu wamepindukia mipaka, akawaletea Qur'ani kuwarudisha. Hata watu wakirudi, kama hawangeharibika wangebaki pale pale, wako katika njia sawa, wako katika Uislamu. Ndio maana Uislamu ni dini ya asili. Unaniangalia leo unajifunza. Twende vitu baba.
Inasema. Alafu kuna ndugu yetu anasema anataka kumjibu huyu mlokole, na yeye ni mlokole.
Mashaallah, tutampa mbili.
Inasema hivi, na Mayahudi husema, Wakristo
Ndio. Na Mayahudi husema baba 213, achana na yake 213.
213.
Unasoma 213.
Ai, pole baba. Samahani baba.
Kana nasu ummatu wahida fabaatha 213 ndio watu wote ndio
Inasema 213 inasema watu wote walikuwa dini moja ya haki
walikuwa dini moja ya haki ya Uislamu. Mungu hata walipokuwa Waislamu wako katika njia ya sawa. Sasa unawaonya kitu gani? Walikuwa sawa, wanafuata kila kitu. Endelea.
aliyokuja naye Nabii Adam, kisha wakahitilafiana.
Safi. Kisha watu wakaanza kuleta vurugu sasa, wakaanza kuharibu dini, wanakataa Uislamu, wanaanza kuingia katika Uyahudi na ukafiri.
Basi Mwenyezi Mungu akawaletea manabii watoa habari njema na waonya,
Basi Mungu akawa analeta manabii sasa, baada ya watu kuanza kukufuru, alipoona ukafiri analeta nabii kwa ajili ya kuwaonya watu warudi katika Uislamu, waache kupindukia mipaka. Endelea.
na pamoja nao akawateremshia vitabu
Na pamoja na hao manabii akawateremshia vitabu safi, ili
vilivyoshikamana na haki, ili Baina yao.
Vihukumu baina yao.
Baina ya watu katika yale waliohitilafiana.
Kwa hivyo kuna vitabu vilikuwa vinarudisha watu katika asili yao. Wewe ukizaliwa ulizaliwa ukiwa Muislamu, wazazi wakakuharibu tu. Ndio maana ya asili ya hiyo. Mpe maiki, anatingisha kichwa.
Anayo.
Umekuwa Muhindi.
Hakuna.
Umeona eh?
Hiyo yenye umeng'ang'ana lakini hujapata. Hujapata. Hiyo kitu yenye mtu hapa unajua hatuwezi tuende mbali.
Aya, aya sasa.
Mtu ameelewa, mwenye kuelewa, mwenye unajua hata shule sio wote wanapita.
Aha. Aya, aya, mpe msomaji. Kweli kweli yako bwana Leonard.
Sasa niko na swali lingine.
Aya, leta swali lingine.
Niko na swali lingine.
Ndio.
Nilisikia hapa mkisema Wakristo mnasema wako na Mungu wangapi? Si ni Mungu mmoja mimi najua.
Anaitwa nani?
Eh?
Anaitwa nani?
Wacha tusome.
Aya, soma.
Acha asome, mimi nakuonyesha Mungu ni mmoja kwa Wakristo.
Kwenye Biblia ya Wakristo Mungu ni mingi sana. Zaidi ya 21.
Unless uelewi wewe.
Aya, twende sasa. Wewe sasa ndio utaelewa.
Acha nisomee Kutoka 23.
Na wewe mzuri kwa kuivisha foki.
Oh.
Ehe.
Ai, na ni mzuri sana.
Mzuri sana huyu.
23.
Alafu amesema mzuri, mwenye kuelewa ameelewa. Huyu ni mzuri.
Ameelewa kabisa.
Akishaelewa na ameenda kwenye swali lingine, si mzuri sana kwenye foki.
Ai, baba huyo akwangi mbaya.
Akwangi mbaya.
Akwangi mbaya.
Tatizo tu anavaa helmet wakati ya jua.
Kabisa wakati wa jua.
Angetoa avae kofia kawaida kama Muislamu.
Nyingi. Kama mlinzi wa Securico.
Twende.
Inasema usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ndio. Mpe.
Tumeambiwa Mungu ni mmoja.
Anaitwa nani?
Sasa China ndio nataka.
Tumjue kwani hebu angalia.
Sasa nyinyi mnaita Mungu wani? Nyinyi mnamuita Mungu nani?
Sisi tunamuita Allah.
Si ni Kiarabu, Kisungu, Kisungu.
Kizungu anaitwa Allah.
Hiyo ni Kiarabu.
Allah, angalia. Hebu
Mbona hapa kwa nini kwa Korani ya Kiswahili translation mnamuita Mwenyezi Mungu?
angalia. Angalia. Huyo anaitwa angalia, angalia, angalia rafiki yangu.
Wacha watu wamesoma bwana. Hiyo ni kwa lugha yako wewe ni kabila gani unamuita aje kwa
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Wewe si umeenda shule? Wewe si umeenda shule? Jina si ni proper noun? Inabadilika. Leo mimi naitwa Hussein, nikienda Uganda naanza kuitwa nani?
Mwalimu, wacha nikuulize swali rahisi. Kuna makabila na kuna watu ambao hawajaisoma vitabu na walikuwa wanajua Mungu. Unafikiri wazi walikuwa na jina la kabila yao wanaita Mungu mmoja?
Angalia.
Sasa unataka kuniambia imekuja juzi wale wakajua wako na jina?
Angalia. Angalia. Acha nikwambie Leonard, acha nikufundishe kitu moja. Ukisema Mwenyezi Mungu sio jina, ni sifa. Maana yake mwenye enzi, mwenye uenzi yote, aliyeumba kila kitu, ndio huyo anaitwa. Kama vile mkubwa wa Kenya anaitwa president, lakini jina yake ni Uhuru Muigai Kenyatta. Umeona? Wewe unaitwa Leonard. Ukienda kwa nyumba yako watoto wako wanakuita baba.
Mwalimu, kwani hii translation ya Kiswahili si sasa leo wenye wametranslate mtoe.
Angalia. Tunaelezana, tusifanye fujo.
Sasa vipi?
Leonard, si uko na watoto?
Sasa mwalimu,
Wewe ngoja kwanza, si uko na watoto wewe?
unajua mimi nasoma Korani ya Kiswahili na Kisungu.
Si tunafundishana, si ndio?
Kwani wao wamepotea
Ngoja kwanza, si tunafundishana?
Ndio.
Wewe si uko na watoto?
Mwalimu, unajua tunazungumzia Korani, mambo ya Mungu.
Una watoto? Ah, basi nimeshakuelewa. Mpe wewe, nimeshakuelewa. Sheikh anauza dawa za sunna. Watoto wanapatikana.
Haiko iko.
Kuna watu wana matatizo kidogo, ana mtoto huyu na ameoa.
Amuone Abubakar Kari.
Abubakar Kari, kuna dawa za kisunna, unapata mtoto.
Utapata tena mujarrab. Tena mujarrab, tena mujarrab.
Unapata mtoto, wacha kutabika. Ndio ukiitwa baba nyumbani, ID yako iandikwi baba, inaandikwa Leonard. Lakini mtoto anakuita baba. Na kama una mtoto, huyu anasumbuka, huyu tuna rafiki yetu huyo, alisumbuka miaka mingi, amepewa dawa. Sasa hivi mambo imeenda sawa. Wakristo wanamdanganya kwenye kanisa, pepo toka in the name. Oh, una pepo anatoka hivyo. Pepo shetani amekaa na Yesu siku 40 mchana na usiku. Hajatoroka, hatukutoroke wewe. We nyamaza, wacha kuongea bila maiki. Usikue watu wa Kamba na wewe. Usiache kuongea bila wewe, rafiki yangu, unajua mimi nimesomea Ukambani. Waislamu takbir. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Hebu Waislamu nione kwa ishara ya mkono walio na mahaba na dini ya Allah. Mashaallah. Wallahi muda mrefu rafiki yangu Mbona ukuji mapema?
Kabisa. Ni kazi, lakini nashukuru kwa sababu niko.
Kazi. Lakini Jumamosi na Jumapili uko off. Basi njoo kesho na kesho kutwa mapema. Kesho kutwa inshallah Mungu akijalia naweza nikawepo.
Naam.
Napenda tuzungumze.
Kabisa.
Haya, mpatie rafiki yangu pia hapa.
Asante.
Haya. Habari yako babangu?
Nzuri sana.
Wanakuita nani?
Kamau.
Mashallah, barakallahu fik, ndugu yangu naye ameongezea hapa. Mashallah. Bwana Kamau, karibu kwenye mkutano wetu.
Hey.
Ehe, ulikuwa na lipi la kusema leo? Muda naye imekwenda sana.
Ndio nimeona muda imeenda sana, lakini swali yangu ilikuwa pale, huyu ndugu yetu alikuwa anauza mambo ya Mayahudi na Wakristo.
Ehe. Ndio.
Sasa ndio nikasema ya kwamba na kafiri na makafiri, sijui amesema watu karibu grupu tatu.
Ni kafiri. Watatu. Ehe.
Hey. Sasa ndio nilikuwa nasema ya kwamba isipokuwa ni muda umekuwa mfupi, ningependa sana yeye mwenyewe kuje muendelee kumfundisha tofauti ya Wakristo na Mayahudi.
Kesho unaweza kuja. Takbir.
Yes.
Kesho inshallah Mungu akijalia.
Ndiposa hao watu wawili wawezi kuelewana na muda umeisha wa kuelewana kwa hawa Wakristo na Wayahudi.
Takbir.
Kwa hivyo ile siku inakuja waharakishwe kufundishwa maana ya Myahudi na maana ya Mkristo, ndio waelezewe Ukristo umetoka wapi na ni nini, Uyahudi umetoka wapi na ni nini.
Ndio. Alafu mashallah.
Ndiposa hii ndio sababu Myahudi alikuja dunia hii, wakashikana wakiwa wawili, wa Kristo, Wayahudi wakamuua.
Ndio. Takbir. Rafiki yangu njoo kesho mapema. Njoo kesho mapema inshallah tuweze kuzungumza inshallah. Barakallahu fik. Sheikh, inshallah tunamalizia hapo kwa ajili ya swala inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.